Hey.
Leo ni siku ya kwanza, mimi namshukuru Mungu sana leo.
Amina.
Mzee Mgala, mwalimu mstaafu.
Sawa sawa.
Baadhi ya watu wanashindwa kujua hasa Rostam Aziz ni nani, katokea wapi. Sasa sisi tulipopata kwamba mguso wako umeguswa Na unataka kuzungumza na Watanzania pengine wamfahamu Rostam Aziz kwa namna ulivyomfahamu wewe, tukasema la hasha, tusafiri mpaka Songwe nyumbani kwako, kilomita zaidi ya 1000 toka Dar, karibu 1000 toka Dar es Salaam, kuja kukusikiliza.
Sawa. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Sawa sawa.
Mwalimu mstaafu Venance Mgala.
Kwanza niwapeni pole sana kwa safari mlioifanya, lakini mimi binafsi nimefurahi kwamba mmependa kujua uhakika wa jambo baada ya kusikia sikia tu, lakini mnapenda kuona watu ambao wamemlea huyu kijana.
Naam.
Rostam Aziz ni mwanafunzi wangu tangu mwaka 1970. Tarehe 1 niliripoti katika shule ile, shule ya Mwamala ambayo iko wilaya ya Nzega, wakati wetu kunaita iko katika kata ya Itobo. Na mimi ni pale nilipelekwa kama mwalimu wa shule ile nikiwa mwalimu wa tatu. Nilipofika katika shule ile nilimkuta Rostam akiwa darasa la pili. Na bahati nzuri Rostam akawa mwanafunzi wangu katika darasa langu la pili.
Naam.
Nilimkuta mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Abraham Sionde na mwalimu msaidizi wake alikuwa anaitwa Adonia Kigoda.
Naam.
Kwa hiyo mimi nikawa mwalimu wa tatu.
Kwa mlikuwa walimu watatu katika shule ya Mwamala Nzega huko.
Watatu kamili. Shule ya Mwamala Nzega, Tabora.
Naam.
Ndio.
Hapo umesema ni mwaka 1970 na ukaondoka Nzega mwaka gani?
70, yes. Lakini Nzega baadaye niliondoka mwaka 1975. Lakini sikuondokea shule ile, niondokea shule ya Isagehe
Naam.
iliyo katika kata ya Bukene.
Kwa wakati huo ndio kulikuwa kuna mitihani ya darasa la 4.
Yes, ilikuwa mitihani ya darasa la 4.
Kwa hiyo maana yake hiyo shule ilikuwa ni darasa la kwanza mpaka la 4.
Ilikuwa darasa la kwanza mpaka darasa la kwanza mpaka la 4. Na mwaka ule Rostam nilimfundisha darasa la pili, la tatu na la nne.
Naam.
La nne tulifanya mtihani wa kitaifa. Na ninafurahi kusema kwamba umakini aliokuwa nao shuleni nafikiri ndio umakini alionao mpaka saa hizi. Na alikuwa hapendi kushindwa kuthubutu. Alikuwa na kila apenda afanikiwe.
Baadhi ya watu ambao tumesoma miaka 70 na 80 tunakumbuka kwamba kulikuwa na uhusiano wa karibu sana kati ya walimu na wanafunzi na hadi katika familia ambazo wanafunzi walikuwa wanatoka.
Bahati nzuri familia
Kama tulikuwa tunafahamu walimu walikuwa wanafahamu mpaka wazazi, wanafahamu ndugu jamaa na marafiki.
wewe
Ilikuwaje kwa Rostam na nyie na familia yake?
Rostam bwana, kwa jinsi watu wanavyomsema wao hawajui jinsi alikotokea, lakini mimi nimemlea. Na bahati nzuri familia yake niliifahamu sana na nilikuwa karibu sana. Baba yake alikuwa ni mkulima wa vitunguu. Alikuwa analima vitunguu pale, anaenda kuuza Bukoba, anaenda kuuza sehemu zinginezo. Nimfahamu vizuri sana. Mama yake pia alikuwa ni mama wa nyumbani, lakini mama ambaye alikuwa mkarimu sana. Na Rostam ameletoka katika familia moja ya watu ambao ni wajasiriamali, kwa siku hizi wanaita wajasiriamali, si ndio? Kwa hiyo nimfahamu hivyo vizuri sana. Na kila mara tukaribisha nyumbani kwake, kwa kuwa tulikuwa tunatembelea wanafunzi, tulitembelea nyumbani kwao, tulikaribishwa. Na nina kumbukumbu zake nyingi sana. Tangaza sana. Yule mtoto amezaliwa Nzega, amekulia pale, ndio maana amesoma shule ya Mwamala. Na wazazi wake walikuwa wakulima wajasiriamali. Wakulima kabisa, na hata miti waliokatakata mpaka leo iko. Unaona? Sehemu hizi ukienda naenda kuosha mashamba alikuwa majaruba, alikuwa ni mzee wao analima. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Familia yao nilikuwa namfahamu yeye. Baba yake alikuwa anaitwa Aziz Abdul Abdasul. Alafu kulikuwa na baba yake mdogo, sijui siku hizi yuko wapi. Lakini aliwahi kuishi Nairobi, nafikiri yuko Dar es Salaam kwenu huko huko. Alafu na pia niwafahamu na majirani zao wa mzee nani? Mzee Abdul, ndio Mzee Mwanapenga hapo niwafahamu, bahati nzuri niwafahamu wajomba zake mama yake, ambaye mzee mmoja tulikuwa tunamuita Mwanani, mzee Mwanani yuko, tulimzika yule mzee, alizikwa Itobo. Na pia nimfahamu huyu ambaye ni mkwe wake, tulikuwa naitwa Mponye kwake.
Mponye kwake.
Mponye kwake ndio nimfahamu. Yeye ya Kibantu kabisa kabisa kabisa.
Majina halisi ya Kibantu haya.
Rostam amezaliwa pale, amekulia pale, nikamkuta nikamlea vizuri pale, na uzuri wake alikuwa ni mtoto mwenye nidhamu nzuri shuleni. Kwa hiyo walimu wengi tulimpenda. Tulimpenda kwa nidhamu yake, na mara nyingi kalikuwa hatutaki, kalikuwa kadhaifu, kalikuwa nauma miguu sababu ya kuugua
Alikuwa anaumwa?
miguu, aliwahi kuungua miguu. Kwa hiyo tulikuwa hata tunapofanya kazi za miguu asema, Rostam, wewe chukua baskeli nenda mjini kamtafute mwalimu mkuu mahitaji, kwa sababu mwalimu mkuu mahitaji alikuwa ni mzee naye, Mwalimu Abraham Sionde.
Mwalimu mkuu alikuwa mwalimu nani alikuwa? Mwalimu Abraham Sionde. Bado yupo hai?
Alikuwa ni hapana, hayuko hai. Alikuwa wakati
Na mwalimu ulisema mkoa watatu, mwalimu mwingine wa pili alikuwa nani?
anaitwa Adonia Kigoda.
Naye yupo.
Hapana, nani marehemu.
Kwa hiyo wewe ndio baki Mungu ameweza kukupa maisha na
Nimebaki mimi na mwalimu mmoja anaitwa Zakaria.
Kwa atakuwa alikuja baadaye mwalimu wa nne.
Mwalimu wa nne alikuja, walikuja wawili.
Kwa hiyo mkawa watano sasa.
Baada ya Rostam kufanya vizuri katika shule yetu na kwa wa kwanza katika wilaya na kimkoa wa darasa la nne kitaifa, Rostam alifanya vizuri akawa mtoto wa kwanza.
Mtihani wa alikuwa
Alikuwa wa kwanza kwa shule yetu kiwilaya na kimkoa.
Naam.
Ndio. Na yeye mtoto akatupatia sifa nzuri. Kwa hiyo serikali ituangalia kwa macho mawili. Ikatuletea Mwalimu John Zakaria kwa kutuandaa kwa ajili ya darasa la tano kwa ajili ya watoto ambao wamefanya vizuri wa kwetu, na mmoja alikuwa anaitwa Mnene wa Kichaga wa kike. Kwa hiyo tukawa watu wa kwanza pia, walimu wa kwanza, shule ya kwanza kupata mtoto wa mwalimu wa kike katika maeneo yale.
Naam.
Ndio. Kwa hiyo tulifurahi, alitusaidia sana, alitupa sifa sana katika shule ile. Sasa unaposikia watu wengine wanamsema unawashangaa. Hawamuelewi, sisi tunaomuelewa hawatuulizi, wangekuwa watuulize angalau hata sisi tuwaambie kwamba background ya huyu mtoto iko kuwaje. Ni vizuri zaidi.
Sasa kama ulimfahamu Rostam miaka 50 iliyopita na ushehe, umekuwa na mawasiliano yote na Rostam katika kipindi cha katikati hapa sasa hivi, yani ukianza miaka 50 iliyopita, baadaye wewe uka pengine ulistaafu au umeendelea kuwa na ukaribu naye au unamfahamu au mmepoteana, umekuwa unasikiza jina lake tu?
Ndio. Sawa. Kwa kweli kwa muda mrefu tulikuwa tumepoteana.
Naam.
Nilikuja kumsikia wakati akiwa mbunge. Baadaye nikamsikia tena alipokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi, alikuwa kama nani sijui.
Alikuwa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa, nikamsikia hapo.
Ulikutana baada ya kumsikia, mlikuja kukutana kwa mara ya kwanza tena ana kwa ana wewe na Rostam wakati gani?
Yes, nilikuja kukutana naye kama miaka mitatu iliyopita kuanzia sasa.
Naam.
Nilikutana naye, nilikuwa nimeenda Dar es Salaam. Basi nikahitaji kuonana naye. Nilifurahi kumkuta ni kijana basi anaendelea shughuli. Miaka mitatu iliyopita.
Picha ile alikukumbuka au picha unakumbuka nini kilitokea mlipokutana ana kwa ana mara ya kwanza?
Au ilikuwa kitu cha ajabu, alifurahi mno. Alifurahi mno na mimi nilifurahi mno.
Naam.
Na mimi nilifurahi mno.
Huwa unajisikiaje unaposikia mmoja wa wanafunzi wako ni mfanyabiashara mkubwa, mmoja wa wanafunzi wako amepata kuwa kiongozi, amepata kuwa mbunge wa Igunga, amepata kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa kamati kuu, vile vile ukasikia alipata kuwa hata mweka hazina.
Ndio.
Hiyo unajisikiaje kama mwalimu?
Kwa kweli mwalimu ananipa furaha kubwa, ananipa faraja kubwa sana. Unajua mwanafunzi wako ambao wewe ulitumia kichwa chake kuambukiza kitu fulani, anapotenda mema unafurahi. Hata kama afu bahati nzuri yeye ni mtoto. Ni mtoto licha ya kuwa mwanafunzi wangu, lakini alikuwa mtoto wangu. Baba yake tulikuwa tuko sambamba vizuri sana. Alitupenda sana walimu baba yake. Na tulikuwa tunafanya sasa mtoto nami nishangaa na nilifurahi sana. Nilifurahi sana.
Baba, ukirejea familia sasa, umesema kuhusu baba kuwapenda walimu.
Ndio.
Nini mlikuwa mnapata walimu kwa wazazi wa aina ya baba yake Rostam?
Unajua watu wa Tabora mara nyingi wao unapofanya mwalimu kwanza alikuwa na mheshimu nyakati zile. Walimu tulikuwa tunaheshimiwa.
Naam.
Kumbe Hata babake Rostam hasa palikuwa kakiwa kuna sikukuu mbalimbali walikuwa wanatualika. Na yule mzee wakati mwingine alikuwa mkulima wa vitunguu, anaweza akatupa furushi ya vitunguu kwa mwalimu, vitunguu vya kutumia hivi hapa. Unaona? Licha ya hiyo, wakati mwingine utakuta pengine mmeenda kumtembelea. Mara nyingi tulikuwa hata walimu tulipendana sana walimu tu wakati ule. Tulikuwa tukuta tunatembea wote watatu, tunaenda kujua maisha ya mwanafunzi nyumbani kwao. Basi yule mzee alikuwa anatukaribisha vizuri mno. Lakini katika sayansi nikupe kitu kimoja, sisi ndio tulikuwa tuna mtaala ule, kama nakumbuka, kama uliwahi kusikia ule wa mdudu anaitwa fukufuku.
Naam, tunasikia kwa habari.
Fukufuku. Kulikuwa na mtaala mmoja tulikuwa tunasema fukufuku, kale kadudu kanako choronga chini ardhini kale.
Ndio.
Tulikuwa nafundisha ule mtaala, ile swala somo lile. Rostam alikuwa mdadisi sana katika somo lile.
Naam, ndani ya darasa au nje ya darasa?
Ndani ya darasa, na pia hata mkitoka anaambia mwalimu pale ilikuwa kuwaje, hebu tukaangalie. Anataka mchunguze. Na ninafurahi kwamba yule mtoto hakuwa na nani? Hakuwa na wivu.
Naam.
Yule mtoto hakuwa na wivu. Vinginevyo alikuwa ana wivu asingeweza kuwatumikia watu kwa namna. Lakini pia katika masomo alikuwa ni mdadisi sana. Alikuwa anapenda mwalimu, na sisi walimu alitufanya tunapokwenda darasani kuingia katika darasa lake lazima tujiandae ipasavyo. Vinginevyo atakuuliza maswali ambayo pengine utajikuta somo lako ulilofundisha halina kitu.
Sema alikuwa hana wivu na unapata picha gani?
Mimi na ninaposema alikuwa hana wivu, maana yake utakuta kama mkitoka darasani wanafunzi wenzio wanamzingira Rostam, wanamuuliza maswali. Basi alikuwa ni mtoto mdogo mdogo, kanacheka, kanafurahi. Basi
Kwa alikuwa anaweza kufanya ushauri na wenzake au kwa hiyo alikuwa na uhusiano mzuri sana na wanafunzi wenzake maana yake.
hata walimu sana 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 sana. Hata walimu alikuwa anawapenda sana walimu wake. Tatizo lake alikuwa anapenda walimu, anapenda wanafunzi wenzie, alikuwa ni mtoto wa tofauti.
Naam.
Tofauti na mdogo wake Akram. Akram alikuwa mtundu darasani.
Na wanafuatana kuzaliwa kwa sababu katika taarifa ambazo tumepata kuzipata wanahabari ni kwamba Rostam Rostam ndio ni mkubwa katika familia yao na Akram anamfuata kuzaliwa.
Akram. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na walikuwa ni kama walikuwa kama darasa moja au madarasa mawili wanafuatana.
Walikuwa wanafuatana.
Walikuwa wanafuatana.
Sasa Akram alikuwa mtukutu sana.
Sawa sawa.
Alikuwa mtukutu sana. Kila siku nasikia kesi, lakini hutasikia kesi ya Rostam. Na alikuwa mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Kupale. Alikuwa anampenda sana Rostam. Anasema, Nyanda wondo huyo Roshi. Anasema Kisukuma kwamba mtoto huyu hapana mtoto ni mtiifu sana. Kwa nini anawakaripia wenzake? Anasema, kwa nini msimuone Rostam nyinyi watoto?
Kwa hiyo ingawa nyumbani kwako ni Songwe,
Sawa sawa.
na sasa unaishi Mbeya mpakani ingaje kata ya Songwe bado.
Sana.
Kwa hiyo maana yake ni kama maisha ya namna hiyo yalikufanya usiwe mpweke, kujiona huko mbali na nyumbani.
Yaani huwezi ukaamini. Nijiona maisha mazuri sana, niishi vizuri. Niishi vizuri. Kuna mtoto wangu mmoja anaitwa Emmanuel. Alizaliwa pale Mwamala, na wakati mama yake ni mjamzito, nakumbuka babake mdogo huyo wa Rostam alitoa vigari vile vidogo hivi kiliku hivi, siku hizi kiliku kilikuwa kinaitwa Diana. Alifanya kujitolea kumpeleka mtani mke wangu kule Itobo.
Kujifungua mtoto wako.
Kujifungua mtoto wangu.
Kitu gani kingine ambacho leo hii ukifanya rejea ya miaka 50 iliyopita kule Mwamala unakikumbuka kuhusu Rostam Aziz na familia yake?
Mzee, sawa sawa. Wakati mwingine nakumbuka vitu vingi sana, lakini cha msingi nakumbuka jinsi ile familia ambayo vilikuwa ukaribu na jamii ya kutuzunguka pale Mwamala. Yule baba yao hakuwa na hiana. Yule baba alikuwa ni mkulima wa vitunguu, lakini pia alikuwa yeye kila wakati utakuta anaongea na watu, anafanya na watu. Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu yule mke wake alitokana na familia labda yani ya familia ya watu ya eneo lile au ya Itobo, lakini familia ile sijui wana hata hivyo wanayoisakama na washanga.
Ulivyomaliza baada ya Rostam kufaulu darasa la 4, Wewe ulikaa muda gani zaidi, miaka mingapi pale Mwamala kama mwalimu?
Ndio. Rostam alipofaulu mwaka ule, baba yake akaamua kuhamia kati ya Mwisi au Igunga, vituo sehemu hizo mbili. Lakini mimi nilikaa mwaka mmoja zaidi. Lakini Rostam, kutokana na sifa ya kufaulu kwa Rostam, mzee Sionde alikuwa tayari ameshazeeka. Aliamua kurudi kwao Kiparapara.
Ndio.
Yule ambaye alikuwa ni mwalimu mkuu.
Ambaye sema alikuwa anampenda sana Rostam Aziz.
Mimi nikapewa walimu mkuu.
Pale pa Mwamala?
Hapana, nikapewa shule jirani inaitwa Isagehe.
Iko wilaya hiyo ya Nzega?
Iko wilaya ya Nzega, sehemu ya kata ya Bukene.
Ah, ndio.
Yaani Kigoda akapewa walimu mkuu jirani na Bukene. Na alikuja afisa elimu mmoja wa alikuwa anaitwa Sionike Mwaifuge.
Naam.
Yule ndiye alikuwa afisa elimu wa wilaya ile. Nafikiri si ni marehemu mwe bwana. Lakini
Kwa hiyo alikuwa kama mtu wake wa karibu sasa kule. Maana huyo jina Mwaifuge ukisema na la kwako.
Lakini pamoja alikuwa ni mtu, pamoja alikuwa mtu wa Mbeya. Lakini shule ilimfurahisha sana.
Baada ya matokeo yale kina Rostam Aziz.
Ilimfurahisha sana. Ni shule, kwa hiyo shule ikapendwa. Na mara nyingi wakaguzi wakawa wanakuja, walifikiri labda tumefoji. Unaona? Wakaja kufanya ukaguzi katika shule ile.
Baada ya matokeo yale mazuri.
Kuona kulikoni, lakini wakakuta yule mtoto hata walipochukua daftari zake za Tanga ameanza shule, na bahati nzuri babake alikuwa anazitunza.
Walienda kufanya ukaguzi mpaka nyumbani.
Matokeo yake alikuwa wakafurahi, hakuwa la kusema hata, akamwambia kweli huyu mtoto amefaulu kihalali.
Naam.
Na huyu mtoto kwa kweli lazima atafutiwe shule. Hapa hapamtoshelezi hapa. Sasa baba yake kwa namna hiyo ndiye akaamua kuhama kutafuta shule nzuri kwa ajili ya mtoto wake. Sasa nafikiri alimpeleka kati ya Dar es Salaam kwenye shule si Dar es Salaam sikumbuki, lakini ndicho alichokifanya baba yake.
Akaondoka Nzega kwenda Dar es Salaam.
No, baba yake hakuondoka.
Rostam Alipofaulu kama mwanafunzi bora wa wilaya na wa mkoa.
Rostam, yes. Baba yake akamtafutia shule nzuri Sawa, sawa, baba yake akamtafutia shule nzuri. Niona mimi
Ikitokea leo ukakutana na Rostam ukiwa mstaafu, na kama mmoja wa wanafunzi wake, yeye akiwa mmoja wa wanafunzi wake wazuri, utampa nini?
ndio sawa, sawa sawa,
Utamwambia nini hasa? Kama kwa kweli Rostam ndugu yangu, mwanafunzi wangu, kwa sababu ni kijana wako yule, unaweza kumwambia nini hasa muhimu?
sawa,
Kama mimi kama mwalimu wako na uhitaji huu na jambo hili nalihitaji.
Mimi nikikutana na Rostam saa hizi, kwanza najua yeye mwenyewe tukikutana tu tuanza kucheka tu baada ya kuchukiana, si ndio bwana? La kwanza najua atafanya hivyo tu.
Tuombe uzima Rostam apate fursa ya kupata au wasaa kusikiliza, kuyaona mazungumzo yetu haya ambayo tumefanya leo. Mimi Mwalimu Venance Mgala, kwa mazungumzo yetu ya leo kwa kweli, na hasa na Rostam Aziz, historia yako wewe kama mwalimu, safari yote ya kufundisha na jinsi unavyomfahamu, sina cha ziada cha kuongea na wewe zaidi ya kukushukuru sana kwa muda wako.
Sawa sawa,
Nimefurahi kama nimepata muda wa kufika nyumbani kwako, wa kutembelea hapa Songwe.
sawa sawa, Sawa.
Na mimi ni mwenyeji kidogo Mbeya.
Sawa sawa.
Lakini nilipopata ujumbe huo kwamba wewe ni mwalimu wa Rostam, mimi kama mwanahabari nikasema la hasha, nitafute fursa ya kumuona Mwalimu Venance Mgala na kumuuliza au na kumdodosa anafahamu nini au anakumbuka nini kuhusu mwanafunzi wake Rostam Aziz.
sawa, sawa sawa, sawa sawa,
Asante sana.
Lakini niseme moja kabla ya mwisho, Niseme nyi waandishi wa habari na wao wanaandika kwenye mitandao wanataka kulichafua taifa letu au wanachafua sura ya mtu.
Kabla hujamaliza. Naam.
Wao wanaandika vita ambavyo ni clear, ndio bwana, vita vile ni kweli. Na mimi nifurahi kwamba wewe umependa kunitembelea na kujua Rostam ametoka wapi mwanzo na mpaka leo hapa alipo. Ni vizuri sana, nimefurahi.
Unafuatilia umesema kuhusu mitandao ya kijamii.
Sawa sawa.
Unafuatilia taarifa mbalimbali kuhusu kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio. Nilipokwenda Dar es Salaam mwaka wa sasa nikutana na Rostam mwaka miaka ya tatu vile, alinipa simu. Simu hiyo ninayo. Simu ya sasa na mimi huwa nafungua naangalia pale nimeona mwanafunzi wangu mle tangu siku ile.
Oh.
Tangu sasa naiangalia.
Unafuatilia taarifa za mitandao.
Kwa taarifa za mitandao.
Kwa wakati mwingine ukisikia kama taarifa mbaya zinakuumiza sana.
Sana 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 sana.
Lakini nadhani kuna kipindi unasikia taarifa njema vile vile.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi kwamba wewe umekuja hapa. Wewe Kama waandishi wote mngekuwa nafanya hivyo kwa hakiki mambo ingekuwa vizuri. Kama hivyo ulivyofanya sasa, umefanya vizuri mno na Mungu akubariki.
Asante sana Mr. Mudwara.
Amina baba.
Asante sana.
Asante sana.
Nakutakia ustaafu mwema.
Aheri, kila la heri.
Asante sana.
Asante sana baba. Asante sana.
Naam.